Hatimaye tumerudi tena na tupo sambamba zaidi katika sehemu ya 13. Katika picha wanaita Mastermind, sambamba zaidi na Mac DJ mitamboni kutoka mitaa ya Next Level Studios kama kawaida, ikiwa katika 0757060888 ndio namba ambazo unaweza kuwasiliana na Mac DJ na kupata maendelezo ya movie zetu zote kuanzia Mastermind, Mask Killer, lakini pia bila kusahau Ekidil High, Your Highness na nyingine nyingi zaidi na zaidi zinazozidi kufanya vizuri zaidi ndani ya soko na zinazozidi kukimbiza kinyama nyama. Basi kumbuka ni sehemu hii hapa ya 13 na ni baadhi ya matukio makubwa ambayo tunakwenda kutana nayo mbele zaidi katika mlolongo mzima na mfululizo mzima wa burudani. Tuna pesa Shirofu kutoka ndani ya pale Bujumbura, lakini pia tuna mzee mzima bwana DJ Nasoro kutoka ndani ya pale Manyoni Singida, lakini pia bila kusahau DJ Charles Studio kutoka ndani ya pale Moshi Kiboroloni Sokoni. Tuna BM Telefoni, muuzaji wa simu kutoka ndani ya pale Arusha, lakini pia bila kusahau tupo sambamba na mzee mzima bwana Baba Akram The Fun Bank kutoka ndani ya Moshi. Jipatie movie, lakini pia bila kusahau vifaa mbalimbali kama laptop original kabisa, lakini pia computer full unazipata pale katika punguzo la bei. Twende sambamba baba katika sehemu inayofuata zaidi, na sasa ni sehemu ya 13. Tulipoishia ndipo tunapoanza. Mzee mzima tayari ameshakwisha kuwamalizia mbali wale madokta, na baadaye katika harakati za kuzidi kukagua kagua pale wanafanikiwa kuweza kukutana na karatasi ambayo ilikuwa ni oda maalum ya kuingia katika kambi moja ya Kijapani ambapo walikuwa wakiweza kwenda kufanya matibabu kule.
调过来的。
Sasa jamaa anasema kupitia barua hii ndio itatupa nafasi sisi kuweza kuingia katika kambi hii, na baada ya kuweza kuingia katika kambi hii tutatafuta ile dawa ambayo tunaitaka, na tukishakwisha kuipata sasa itakuwa ni njia yetu, nafasi ya kuweza kuondoka.
秀忠就是我，
Lakini pia kitu kingine ambacho aliweza kukikuta pale ni kitambulisho ambacho kinamuonyesha mzee mzima bwana Tai Lee, ambaye ndiye aliweza kufanya mauaji ya kutisha, kuweza kuwaua wale wa China na kuweza kuua hata kuku pia.
就是你，记住了。
Kwa hiyo anasema hii ndo nafasi ya kuweza kuingia pale kwa ajili ya kuweza kutafuta dawa, lakini pia ni nafasi pekee ya kuweza kulipiza kisasi kwa yule ambaye alikuwa ameweza kutenda unyama mkubwa katika kikosi chetu. Sasa tunakuja katika kambi hiyo ya Mjapani iliyopo katikati pembezoni kidogo mwa sehemu au eneo alilopo mzee mzima bwana Chenza Tai akiwa sambamba na Shamo.
报告大总，
Huku sasa tunakutana na huyu kiongozi wanamuita Tai Lee. Ujamani hatari, hatakagi utani kabisa.
以现在这样的速度，攻击的。
最好不要在我面前说应该这种话。
Alikuwa akiweza kupitia pitia mafaili akiweza kuweka mambo sawa.
总个不掉。
Kuna kitu ambacho anataka kuweza kukitengeneza hapa.
小泽大卫的死，说明我们周边安全形势糟糕。这次为了赶工期调来这么多人，
Okay.
要加强
Anasema kwanza, cha kwanza natakiwa kuweza kuangalia kwanza alama za ukuta wetu, yani uzio wetu tuweze kuangalia na kuweza kuweka ulinzi wa kutosha, kwa sababu kuna mambo ambayo yanajitokeza kila siku na yanazidi kujitokeza.
的安全，
Sitaki aweze kujitokeza katika kambi yangu. Ujamaa na roho chafu kinyama, yani ni gaidi la kutupa mbali.
将是
Kumbuka mzee mzima bwana Shamo naye anamtafuta sana, kwa sababu alishakwisha kujua kabisa ya kwamba huyu ndiye aliweza kusababisha majanga.
无穷的。
Sasa wakati huo uongozi au tayari uongozi ushakwisha kutoa amri na walinzi wapo wa kutosha kila sehemu. Sasa Chenza Tai akiwa sambamba na mzee mzima wa Shamo ndo anaingia hapa, kaonyesha kitambulisho, wanaonekana kama madaktari tena, wamekuja kwa oda maalum. Moja kwa moja akaingia mpaka katika kambi yenyewe katikati, wakiwa wawili hapa.
头子，你看，这个营地虽然人多，但管理却井井。
Okay. Anasema tayari tumeshakwisha kuingia katika kambi, kwa hiyo natamani tufanye kitu ambacho kitakuwa ni cha heshima zaidi hapa. Wakati huo wanaingia katika eneo hili kama madaktari ambao wanajulikana vizuri kabisa na ni Wajapani pia.
如果那他对医务兵应该非常
Sasa walikuwa wakiweza kujionea viongozi mbalimbali wakiwa katika eneo hili, lakini pia wengine wakiwa wanatoka na kuingia katika vijumba vyao na kuhakikisha kwamba usalama unakuwa 100%. Kila eneo limewekwa ulinzi. Sasa wanahitajika kuweza kwanza kwenda kuondana na kiongozi, daktari kiongozi kabisa.
Walifika hapa na moja kwa moja akaweza kuchomoa barua ambayo ilikuwa imeweza kutolewa kama oda ya wao kuweza kufika katika eneo hili.
们是从军医，
Mheshimiwa, nafikiri tumefika na sisi ndiye ambaye mlikuwa mmeweza kutuagiza na moja kwa moja kuweza kutimba katika eneo hili.
我
Na isitoshe barua ndo hii hapa na ID, kitambulisho cha kazi hichi hapa. Mheshimiwa akaweza kutazama kitambulisho moja kwa moja akaweza kurudisha.
情况不测，
Bila shaka nyinyi ni madaktari wa kuweza kuwatibu watu ambao wanadhurika katika vita. Anasema ndio.
今天就给你们配上。
Nafikiri kuanzia sasa mtaanza kazi mapema kwa sababu wapo maaskari wengine, wanajeshi wengine waliweza kuumia. Kwa hiyo mtaanza kuwatibu majeraha yao. Jamaa anasema hakuna shida, tupo tayari. Sasa daktari aliweza kuwatazama sana kwa umakini na kuweza kuwakaribisha katika kazi kwa sababu anaamini utendaji wao wa kazi utakuwa ni mzuri, kwa sababu haiwezekani wakatuma madaktari ambao hawana uwezo, kwa sababu ni oda maalum kutoka makao makuu. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanaamini na ni kitu ambacho wanakiamini pia.
在这看着，
Basi wakaachiwa pale moja kwa moja kuweza kuendelea na shughuli. Lakini kumbuka watu hawajaja kwa nia moja.
何西
Anasema hapana. Daktari akawa ameweza kusanuka akamwambia hapana, nyinyi nahisi si watu ambao mlikuwa mnahitajika kuweza kuja hapa.
不是，你们到底是谁？
Nimeanza kugundua kwamba nyinyi si wenyewe.
在说什么？
Anasema sasa yeyote ambaye anagunduaga kuhusiana na hili jambo inakuwa ni rahisi sana kwa yeye kuweza kufa. Pale pale kikanuka mzee, wakamuini ule jamaa moja kwa moja kuweza kumpa kisago cha kutosha. Wakati wanamaliza tu hivi, mara ghafla nje kuna watu wanakuja, ndugu yangu, wanajeshi wanakuja huku chumbani. Wakati wazee wazima nao wanatafuta dawa ile maalum kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa sumu kule katika mwili wa binti. Wanatafuta dawa spidi hatari kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda poa. Wakati katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Zanbo akiwa sambamba wa Long yupo pale, lakini pia bibie Shuji ya Juna na yupo pale. Sasa Welong, kumbuka, kila muda na kila wakati anawaza namna gani ya kuweza kutoroka. Akaweza kuamka usiku, amekuta watu wote wameweza kulala. Hasa akafikiria akajua kabisa hapa ndo wakati wenyewe huu. Huu ndo wakati wenyewe kwa ajili ya kuweza kufanya show bab kubwa. Anatoka nje anakutana na walinzi tayari nao wameshakwisha kupitiwa na kausingizi. Moja kwa moja binti anatoroka. Sangapi asimguse kiongozi mmoja. Pale pale wakamtaitisha. Ndipo anakuja kugundua
你们怎么醒了？
哎呀，你个闯大祸！
wanakuja kugundua kwamba binti naye ndo alikuwa anataka kuweza kutoroka.
我得去帮他们。安娜，站住！
安娜，回来，回来！别琢磨了，一起走吧。村长，跟刀子进村，
Sasa baada ya mambo yote, taarifa inaweza kumfikia kiongozi ya kwamba wale wafungwa wote ambao tayari walikuwa wameweza kuwafunga wameweza kutoroka.
我们两个人一定有问。
Sasa kiongozi wa hawa ni revolution ambao wanapatikana katika mji huu hapa wanapata taarifa ya kwamba kikosi kinachoongozwa na mzee mzima wanamuita Chenchao tayari wameshakwisha kutoroka, sambamba na bibi Wenlong. Chenchao anamwambia unaenda wapi? Subiri basi.
你别胡闹，
Wakamkamata binti. Binti anataka kuweza kutoroka.
跟着
Kwa binti anataka kuweza kwenda kufanya utafiti katika kambi ya Mjapani kwa ajili ya kuweza kubaini makubwa zaidi ambayo wamekuwa wakiweza kuyatenda. Nyuma kinakuja kikosi cha wana revolution, ndugu yangu, wapo kutosha hawa hapa mzee. Ehe. Yupo na mtoto wa kiongozi pale na kiongozi hicho kikosi. Sasa turudi katika kambi ya mzee mzima bwana Taili. Ameshakwisha kupokea ujio wa madaktari, lakini bado hajaweza kukutana nao.
我会再检查一次。
Sasa anataka nafasi ya kuweza kukutana na madaktari baada ya kuweza kusikia kwamba tayari wameshakwisha kuingia katika kambi yake. Wakati anataka kuweza kuondoka, aliona isiwe tabu, kwanza ni bora kwanza aweze kwenda kuangalia madaktari ni kipi hasa wameweza kuja nacho. Sasa huku ndani madaktari, ndugu wangu, walikuja, kumbuka, sio wale ambao walikuwa wanatarajiwa. Ni mzee mzima bwana Chenzetai akiwa sambamba na mzee mzima, sio mwingine bali ni Shamo. Sasa wanatafuta ile dawa, ile antibiotic kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya matibabu kwa ule mtoto wa kike. Wametafuta kila sehemu katika jumba hili, bado hajafanikiwa. Lakini wakati wanatafuta hawajui ya kwamba mzee mzima bwana Taili anakuja na yupo katika spidi ya hatari.
Mara ghafla kuna dokta mmoja alikuwa anataka kuweza kuona kila kitu. Amefika tu pale, ndugu yangu akakutana nacho. Hawataki kuweza kumwacha yeyote yule ambaye anaweza kujua chochote kinachoweza kuendelea katika kambi. Sasa kuna dawa alizozikuta hapa. Asema ndo hizo, asema hapana, sio zenyewe. Sasa itakuwaje? Ni lini watapata hiyo antibiotic kwa ajili ya kuweza kusepa? Bado imekuwa ni kizaazaa. Hawajui ni chupa ipi ambayo imeweza kubeba. Sasa wakati huo anataka kutoka nje. Mzee mzima huyu hapo anakuja, Taili, mkuu wa kambi hii. Sasa kuna mtu ambaye tayari alikuwa ameshakwisha kumua moja kwa moja, wakatafuta namna ya kuweza kumhifadhi. Taili anakuja katika chumba hichi. Anataka kuja kukutana nao madaktari waliokuja. Karibu mheshimiwa.
医生呢？
宫崎医生，
Akamkaribisha pale na kuweza kujitambulisha kwa yote ambayo ameweza kuyafuata hapa.
让我在
手岗
Wanahitajika kuweza kuwatibu wale wanajeshi ambao wanarudi katika vita na ambao wameweza kudhurika katika vita.
大佐您
Hao ndio madaktari ambao wameletwa kwa ajili ya kuweza kuwatibu. Sasa jamaa amekaa pembeni anatazama, akamkumbuka ujamaa jinsi alivyoweza kukiangamiza kijiji chake. Ndio huyu hapa mzee. Aliua hadi kuku. Yaani aliua watu pamoja na wanyama wote. Hakuacha kizazi hata kimoja. Lakini mzee mzima ndo huyu hapa amemwona kabisa Taili huyu hapa. Aha. Jamaa akapandisha gazabu mzee. Sangapi sidondoshe kitu kule ndani. Taili akasikia kuna mchakacho hapa. Nani huyu huko? Kuna mtu hapa eh? Jamaa akahisi kuna mtu mzee. Moja kwa moja akatoka, akajua kabisa huyu akisanuka tu anampa kitu. Yaani akisanuka anampa tu kitu. Kwa bahati nzuri kuna mwanajeshi mwingine aliingia pale na hakufanikiwa kuweza kumuona. Yaani alikuwa anakula peni nzuri tu. Basi aletoa taarifa moja kwa moja akatoka speed speed. Kuna taarifa ambazo ameletewa. Jamaa mzee amemuona jamaa yake. Anasema mwanaharamu mkubwa huyu. We subiri kwanza, tuliza hasira. Anasema huyu ndiye aliweza kukiangamiza kijiji changu eti. Huyu ndiye aliweza kukiangamiza kijiji changu.
确定没有看错？
Anasema tafadhali naomba.
我怎能？
Naomba tafadhali, hebu punguza hasira kwanza. Kumbuka kitu ambacho kimetuleta hapa sio hichi. Tupate kwanza kile kitu ambacho kinaweza kumsaidia mpenzi wako, alafu mambo mengine baadaye. Jamaa ana hasira kinyama. Wazazi wake, wadogo zake na ndugu jamaa na marafiki wengi sana waliuawa na huyu jamaa baada ya kuweza kutoa oda, amri. Anatoka tu mzee anakutana na mimiti mzee, inaletwa watu wamepigwa katika vita. Na mwingine ambaye ameletwa katika siku ya leo ni mzee mzima bwana Saa Jamino. Aha, kiongozi kutoka katika kambi ya JD Army kaletwa naye hapa. Sasa hawa ndo madaktari wanaoaminiwa kwa ajili ya kuweza kuwatibu wagonjwa kama hao. Wakaitwa mzee ndani kumtibu mzee mzima bwana Sajamino. Sasa kumbuka Sajamino anamtafuta uchalii kinyama kwa sababu ndo alitoroka katika kambi yake. Na hata kukutana na kizaazaa hivi ni kwa sababu ya kuweza kumtafuta. Sasa wakaingia katika matibabu. Si madokta lakini wanafanya hizi issue. Ha!
大佐，他需要注射。
Mheshimiwa, kwa nahitaji kuweza kupatiwa nafasi kidogo kwa ajili ya kuweza kuendelea na matibabu. Anataka wampishe kidogo, wawapishe waanze kazi. Na pili, akawa ameweza kuomba dawa fulani ambayo ina uwezo wa kuweza kumtibu mtu majeraha kwa haraka zaidi.
给刚你们
Pindi unapoweza kuiweka katika jeraha, basi inakuwa ni rahisi sana mtu kuweza kupona kwa haraka.
情况，我会尽全力。
Sasa mheshimiwa aliweza kutoa oda ya kwamba aweze kutibiwa kwa umakini sana. Sasa Sajamino naye ndo anafungua macho, anatazama kwa umakini zaidi. Mpambo wa kwanza akaweza kuondoka. Jamino anafungua macho kumtazama hivi, mbona mtu kama anamjua. Mfungwa namba 5237 ataka kuleta neno mzee akakamatwa, nyongwa.
不要冲动，要放轻松。
Nyongwa. Hem, tuliza wenge kwanza, kamshika kwenye kidonda mzee. Nyonga kisawasawa, Sajamino asije akataja karibu mambo hapa. Aise, kamnyonga mpaka jamaa kaishiwa pozi, mwisho akazimia. Ilikuwa ni manusura mzee angelijulikana hapa, na angejulikana hapa sijui ingekuwaje.
张半军，我最称职的军，
Kwa hiyo ni kuweza kumtibu
小泉清
na kuweza kumrudisha katika hali ya kawaida.
真是他的福。
Sasa kinachohitajika kwanza hapo ni kuweza kumchoma sindano. Sasa ndugu yangu, hawa sio madaktari. Hawa wamekuja kwa ajili ya ishu zao peke yao. Madaktari tayari walishakufa siku mingi sana. Chenze Tai akachukua dawa mzee, akaitia kwenye syringe, kwenye sindano. Sasa anajifanya ni dokta, angali si dokta na hajasomea.
Hana taaluma hiyo. Piga sindano. Eh bwana, hiyo sindano yenyewe inavyochomekwa. Ha. Noma.
安娜，安娜，
Aha. Wakati huo Wenlong, unataka kwenda wapi?
都是你干的好事。不明白你们跟
Nataka kwenda nikafanya usiwe. Yeye kikubwa anawaza tu upelelezi.
我们赶回来，你们跟着不是倒？
Hasa mimi kuja kwa ajili ya kufanya upelelezi na shangaa mnanizururisha tu.
追上来了，
Jamani, watu wanakuja nyuma si wa kutoa, yani ni wengi kinyama, watatumaliza eti.
你们根本就没有路。
Kwa kikubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kusalimisha maisha yetu na kuweza kuweka vizuri.
这布陷阱和布
La sivyo tunaweza kujikuta hapa tunaweza kuuawa wote.
人都快追上来了，哪有时间自己瞅啊？快快快点吧！
Imeshakwisha kuwa ni hatari. Na ukijaribu kuweza kuangalia hakuna popote penye palipo na msaada. Ni kuweza kujitetea wao kwenyewe wao kama wao ili waweze kupata nafasi ya kuweza kuvuka zaidi. Sasa wapo na mzee mzima bwana Chen Long. Aha. Wanazidi kusonga mbele kama kawaida namna hiyo. Tazama huku jinsi kulivyo na mitego ya hatari. Ukienda kichwa kichwa hapa hauna bao.
他走。
Yaani ukutana na hatari kubwa kinyama.
该死的冈子，他害了，
Sasa huku kwa Tailang, wanaita Taili.
又害了冈本。
Anasema hakikisha huyu mgonjwa anapona tena kwa uharaka zaidi.
见到你，把冈本
Kwa sababu cha kwanza ni kiongozi na anahitajika kuweza kurudi katika kambi yake akiwa salama. Wapambe wakaweza kumtoa pale moja kwa moja kuweza kwenda kumhifadhi sehemu ambayo itakuwa ni nzuri zaidi ili aweze kusubiriwa kwa muda mfupi kabla hajaweza kupona na kurudi katika hali ya kawaida.
尽管
Lakini kumbuka huyu jamaa akinyanyuka tu hapo na kuweza kusimama ni hatari sana kwa mzee mzima bwana Chenze Tai pamoja na mwenzake.
宫崎医生回来之后，让他时刻关注着冈本君的伤势，如果需要什么特殊药物，让他来找我。
Sasa Taili aliamua kuweza kutoa amri kwa mara ya mwisho kuweza kuhakikisha kwamba majeruhi wote wanaweza kutibiwa vizuri na wanakuwa katika hali
别被小工的事情乱了方寸，去安排一下。
nzuri zaidi.
明天
Basi aliweza kuhakikishia walinzi waweze kuimarisha ulinzi na kuweza kuhakikisha kwamba eneo zima linakuwa na ulinzi wa kutosha ili mradi
为了保证
mambo yaweze kwenda vizuri zaidi na zaidi.
以及周边的试运成功后，申请调
Mambo yanakwenda bomba, mambo yapo barabara zaidi. Kumbuka ni sehemu ya 13 katika mlolongo mzima na mfululizo mzima wa burudani zaidi.
毒疗。
Make DJ mitamboni hapa. Okay. Ngoma inakwenda namna hiyo mzee. Haya.
这对我们来说倒是个机会。这药既然他可以随身携带，就说明营地里绝不止一瓶。他刚才自己也说了，
Sasa kwa wale walioweza kuingia hapa katika kambi hii inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kujaribu kuweza kuangalia ndio hivyo mambo yanaharibika kila kuitwapo leo.
是去不了。
Wakijaribu kufanya hivi unakuta kinafeli. Sasa imekuwa ni hatari na imekuwa ni mwiba sana kwao. Hawajui ni kipi cha kuweza kutenda, ni nini cha kuweza kufanya. Lakini kikubwa kilichowaleta katika eneo hili, kumbuka, ni kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda barabara.
别说一节外生。
Na ili mambo yote yaweze kwenda barabara ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaipata ile dawa. Na atakapoweza kuipata hiyo dawa ndio itawasaidia wao kuweza kutoka hapa. Japokuwa mzee mzima bwana Shamo tayari ameshakwisha kumuona adui aliyekisambaratisha kijiji chake. Okay. Wakati huo katika upande wa pili kwa mzee mzima wanazidi kusonga mbele, wakati huo kikosi kinakuja nyuma kinyama, kinawatafuta kama pesa mzee.
要是打伤人，
Sasa binti yupo hapa,
你放心，我老魏枪里子弹哪儿打哪。
wanamuita Suya Juni, yupo sambamba na mkali. Wanajiandaa vizuri, kikosi hichi hapa. Kalizwa moja mzee, giza giza, nikagiza totoro.
村长说了，
Watu wanawindana mzee, ni binadamu lakini wanawindana kama wanyama vile.
那陷阱战，他们跑不出去，
Sasa kiongozi, mtoto huyo kiongozi mkubwa alikuwa akiweza kutoa oda moja kwa moja kuweza kujiangalia, kwa sababu sehemu hii sio sehemu ya kuweza kurupuka, ni sehemu ambayo ina mitego ya hatari.
没辙了。
Sasa kwa mzee mzima bwana Chenchao, tuzidi kusonga mbele, huyo ndo mkagua mitego mzee, yupo na binti Wenlong, wanazidi kusonga mbele pamoja na mzee mzima mkali wao wanamuita Zambo. Sasa Zambo kakanyaga waya mzee.
呀，后面路线走。
Ehe, kasha kanyaga waya.
贺春兄弟，我们没想动枪。
Anasema tupo kwa ajili ya kuweza kupambana na nyinyi.
玩这刀子
Tupo kwa ajili ya kuweza kuungana nyinyi kwa ajili ya kuweza kuwateketeza Wajapani.
现在我们两个兄
Hatuna nia yoyote mbaya. Sasa kumbuka hapo pana beef la kimapenzi mzee.
接应他们走。
Kuna bro hataki mdogo wake aweze kuolewa na huyu jamaa kwa sababu anaamini ya kwamba huyu mzee mzima wanamuita
还能回来吗？
Shamo ndiye aliweza kusababisha majanga katika kijiji mpaka wananchi wakaweza kuuawa, watoto, wakina baba na kina mama pia.
那就怪不
兄弟，
Kwa hiyo atamani kuweza kumwona mdogo wake anaweza kudate na huyu mwanaume wanamuita Shamo. Sasa ndio sababu unakuta anaweza kupambana nao kila muda na kila saa.
刀，我看根本就没
Chali huyo hapa anasema sitoweza kukubali kuweza kuungana nyinyi hata saa moja. Tutapambana tu mpaka niweze kuhakikisha kwamba nakwenda kuwadondosha wote.
逃出。
Aha. Sasa wajamaa wakajua kabisa kumbe ile jambo lipo serious. Sasa kama nyingine hii hapa ni mitego huyu mzee.
好家伙，要是用到地雷阵上，
Anasema hapa ili hatari kubwa, ukikanyaga ikamba ndo mwisho wa maisha yako hapa.
你别琢磨了，行不行啊？
Sasa bo ndugu yangu hajepitaga misituni, hajakutanaga na changamoto kama hizi.
我呀，
Kwanza ni bisho, ajuage habari za vita.
你们俩
Sasa inabidi kuweza kujichunga sana kwa sababu ni hatari. Akileta wenge hapa itakuwa ni mambo mengine zaidi na zaidi. Yes, mambo yanakwenda namna hiyo.
他们都过去了。
Sasa binti Su ya Juni yupo sambamba na mkali, wanazidi kusonga mbele, wamegawana madaraka. Binti Welong yupo pamoja na wenzake kule pamoja na Zanbo, lakini pia mzee mzima bibia ya Juna akiwa yupo sambamba na mzee wa kazi.
是自家，你再想想。
Wanazidi kusonga mbele kama kawaida. Aha. Ni namna gani?
好了。
Ni edede. Sasa kikosi kinakuja nyuma mzee, wana Freedom Fighters wanakuja kwa spidi ya ajabu. Sasa turudi katika upande wa pili kwa mzee mzima Bwana Tagoni.
四侠，你
Tagoni anasema kwamba ni rahisi sana kuwakamata watu na kuweza kuingiza katika himaya yetu, lakini
民宫的这个是冈本在他的
inahitaji uwezo na skills kubwa zaidi,
他是担心我们抓捕逃犯会影响到他的。
kwa sababu sio kirahisi kama jinsi unavyodhani.
那帮金顶子林肯，
Ni issue ambayo ni kubwa na ni nzito kuweza kuijadili kwa mara nyingine, yawezekana ikaleta madhara makubwa zaidi na zaidi.
他们能吉野
Kwa hiyo kwa namna nyingine au kwa namna moja au nyingine ni kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda kukamilishwa kwa ukaribu zaidi.
和小吉野今晚恐怕
Sasa mzee mzima wa Ratagoni anakula kiapo mzee, huko anacheka, yupo na doudou.
高
Anasema wajinga hawa lazima nitawakamata tu kwa namna yote ile, nitawatafuta mpaka nitawakamata tu.
冈本队长
Haiwezekani, ni watumwa, ni watumwa tu siku zote, hawawezi wakawa wajanja hata siku moja.
他愿意跟我们合作。
Haya, jamaa anazidi kula kiapo kuhakikisha kwamba
我看能够逃到
Chenze Tai, Shamo, Zangbo, Bibi Welong pamoja na wanamuita Su ya Juna
我马上去安排。天一早，
先。
wanarudishwa katika kambi ya Jedi. Dodo anakabidhiwa kazi mzee mzima. Mambo yanakwenda namna hiyo. Unafikiria kwamba atakwenda kukamatwa? Ni kipi ambacho kinakwenda kujiri? Atafanikiwa kuweza kuwarudisha katika kambi? Bado ni kizaazana kimbembe kikubwa. Tusogee mbele zaidi katika sehemu ya 14, tukajue ni yapi anakwenda kujiri na mambo gani anakwenda kutokea zaidi na zaidi kama kawaida. Wako Mekirijo mitamboni kutoka mitaa hii hapa ya Next Level Studios kama kawaida, Anointed Studio. Tupo sambamba tukizidi kuwakilisha vema. Twende sambamba katika sehemu inayofuata, sambamba na wako Mekirijo mitamboni. Sina la ziada. Ciao.
不卸甲，征途漫漫战磨砂，